Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.
Kama unatoka Tabata hapo kufika hapa, mimi nimetoka Zanzibar nimefika hapa na nimeingia hapa, yeye Tabata ameshindwa kufika, alafu kesho kesho kutwa analalamika tena. Ni muombe RPC, nyinyi mna kawaida kutoa kuwasaidia watu, kwa hiyo kwa namna mnavyosaidia, lakini lazima tusaidieni kuwaambia vijana wakumbuke kuwa active. Unapata fursa kuwa active. Kwa hiyo nikushukuru mkurugenzi wa Didas, nitaendelea kumpigia Tunda kama ataweza kuwahi awai, lakini kikubwa tu nikushukuru kwa sababu hizi ndizo rangi ambazo nimenong'onezwa kwa hizi rangi zetu, hata kwenye bati tunapaka.
Yeah. Rangi za ndio rangi za bati, rangi za sakafu, tunazo epoxy floor, rangi zote.
Tuna rangi za bati. Ndio. Kuna zile paving alafu unaweka rangi zipo.
Tunazo rangi za kupiga kwenye paving nje. Maana wengine wanachukua rangi za kawaida, rangi weather guard anapaka kwenye paving. Siku mbili tatu imepayuka, inapata ukungu inatoka. Lakini sisi tumetengeneza rangi special kwa ajili ya paving.
Nikushukuru sana mkurugenzi. Kiukweli najisikia raha kufanya kwenye kampuni ambayo kwanza inafahamu mazingira tunayoishi. Tuna mbwembwe. Umeona? Na mimi nikwambie tu kupitia kampuni mimi ndio nitakuwa msanii wa kwanza kuandika historia. Hakuna Mtanzania ukimtoa Mfalme Alikiba alionyesha nyumba yake. Inshallah niombee dua.
Amina inshallah.
Kupitia mkataba huu na wewe nilivyokukumbatia, usije ukaniangusha mbeleni.
Hakuna shida.
Maanake mimi ubaya, tatizo langu lilivyo, mimi nikishazileta kampuni mbele. Kuna kampuni moja nilikuwa nafanya fanya ya nyumba nyumba huko, nimekaa wakaniletea mpumbuani nifanye naye kazi, nikaambia hapana, kama mnataka kufanya naye fanya naye, fanyeni naye yeye, nimemwachia.
Ndio.
Yaani mimi sipendi, kuna watu natakiwa nifanye nao kazi na kuna watu siwezi kufanya nao kazi.
Sasa
Kuna kampuni moja ya kuuza nyumba nimefanya, wewe usiseme, nimefanya, wanaweza kuniletea mweu, nikamwambia mimi hamwezi kunishirikisha na mweu.
Ya Bela.
Either yeye muendelee naye, mimi nina creativity ninapofanya kazi zangu. Kwa hiyo nimewaachia wao, wanapanga nao mpango kazi, mimi nimetoka. Sasa nimekuleta nayo kabisa Adidas nimeingia.
kwa Didas ndio umeingia. Hapa sasa ndio umeingia.
Kwa hiyo naomba najua watakuja tu. Mimi si kazi yangu kuzileta kampuni mbele. Alafu wataanza DM watakuja. Jamani niwaambie waandishi, unataka matangazo nione mimi. Mna kawaida nyinyi waandishi, baada mnione mimi mnazunguruka. Oh, nichukue chance na mimi matangazo ya Mwijaku niweke. Kaeni na mimi vizuri. Mna namba zangu, ongeeni na mimi. Ukienda kwa huyu itadunda tu. Huyu hapa msanii amefika, mtazame. Utafanikiwa vipi? Unakaa Tabata.
Acha mambo yako.
Utafanikiwa vipi? Nimekupa riziki baada ya uhai, sio acha ya mambo.
Acha hayo mambo.
Nimekupa riziki, ulipaswa uhai. Hawa Mheshimiwa RPC, hawa ndio wasanii wetu tuliokuwa nao. Hawa ndio wasanii wa Bongo Flava. Press inaanza saa 4, anakuja saa 5 kasoro dakika 5.
Una kesi nyingi tu. Mtu mwenyewe na hili kwanza.
Hapana, najua una changamoto na mkeo, lakini sasa isikufanye ushindwe kufika hapa.
Ah, sina changamoto yoyote.
Unapata? Isikufanye uchelewe Tunda. Nimekupa riziki, hela. Huyu mkurugenzi kakupa hela.
Mkurugenzi vipi?
Sana.
Niwakumbushe tu Didas Paint tumefanya video yake kwa gharama ya milioni 28.
Karibu sana.
Hajawahi kufanya toka ameingia kwenye Bongo Flava. Video ya milioni 28 tumefanya, alafu anachelewa kuja hapa. Akatae huyu. Kapewa cheki ya milioni 28 amefanya video, anachelewa kuja. Wanawake wapo Tunda. Sawa, akuvuruga au mwingine. Fateni mfano wangu mimi. Mimi nikushukuru mkurugenzi kwanza kwa kunipa nafasi kuwa balozi wa Didas Paint, lakini na ndugu yangu Tunda Man naye tuko naye kwenye ubalozi hii. Tunakwenda kuandika historia pamoja. Tunaenda kurudisha, kulisukuma ili gurudumu kwa kiasi kikubwa. Narudia tena, shime shime mawakala. Mnataka kuwa mawakala wa Didas Paint, karibuni sana. Karibuni mno. Karibu Tunda uongee kidogo.
Habari za asubuhi jamani.
Muombe kwanza radhi ya RPC kwa sababu amefika hapa mapema.
Sawa. Naomba radhi kwa RPC, naomba radhi kwa waandishi, naomba radhi kwa watu wote kwa sababu ya kuchelewa.
Tumekusamehe.
Mnisamehe.
Tumekusamehe.
Sawa, mimi na furaha kubwa kwa sababu nilipopigiwa simu, kwanza huyu jamaa nilikutana naye sehemu fulani hivi ambayo watu wanakaaga kuna kahawa, kunywa nini nini nini, hoteli moja hivi. Kwa hivyo kutana naye alivyoniona akawa anaonekana vizuri. Safi.
Huna mke, sinaelewa hilo. Sasa ungetoka na mke ungetoka hivyo. Endelea.
Sasa jamaa fikia.
Mimi tazame nilivyo.
Nitampigia hapa simu.
Subutu umpigie hawara, unasema mpigie mkeo.
Ngoja ngoja niishe. Nampigia mke wangu.
Mimi namjua, endelea.
Nampigia video call.
Yupo kwao.
Bwana ngoja niendelee bwana vitu nyingi.
Haya, endelea.
Kwa hiyo bwana nilipokutana naye akaniambia hii swala na kuniambia tu nilichunguza kwa makini nikagundua kwamba Didas ni rangi fulani hivi, kwa sababu kabla hatujasaini hili deal la ubalozi kwanza nilithibitisha kwa sababu kuna vitu nilivifanya, kuna sehemu kadhaa hata huyo alipewa naye rangi kadhaa hivi akazi approve.
Tukagundua kwamba kuna mafundi ambao mimi niliwapa kwa sababu nipo kwenye ujenzi wa nyumba yangu mpya, nitahamia na mke wangu huyu jamaa huyo. Nitakualika sawa.
Nashukuru sana.
Sawa, kwa hiyo mafundi wao wakaithibitisha ile rangi, wakagundua kwamba ile rangi ni rangi bora, ni rangi nzuri, ni rangi ambayo namba kwa mafundi wamesema ni rangi namba moja kwa sasa hivi Didas. Kwa hiyo sijasita kuchukua mkataba, nikachukua huo mkataba kwa sababu najua kabisa naenda kutangaza kitu ambacho kiko perfect kwa 100%. Kwa hiyo nimefurahi kuwa balozi wa Didas na pia na kuahidi ni Watanzania kwamba katika rangi ambazo nyinyi mnazitaka, ukitaka kujenga, ukitaka kufanya chochote, rangi bora ni rangi ya Didas kwa 100%. Hutojutia kama ukitumia rangi ya Didas. Kwa hiyo sio kama balozi tu, nimethibitisha na nimeliona hilo swala. Kwa hiyo nashukuru na Didas mwenyewe yuko hapa, mkurugenzi, yuko na mwili mdogo lakini ni heavyweight, au sio bwana? Kwa hiyo nimeshukuru kwa familia na nafikiri kuhusu swala video ukasema hapa kweli tumefanya shoot video ya hela nyingi tu. Nishai kufanya video za aina hizo lakini
Ya milioni 28 hujawahi. Wewe ulikuwa unashoot video na simu.
kuna
Kipindi kile simu zimeingia ndio unashoot video na simu. Didas akwambia hapana. Tuna shoot video ya milioni 28, kapewa milioni 28.
bwana kwenye kuongea huyu jamaa mimi simuwezi, au sio bwana? Kwa hiyo nashukuru kwa familia ya Didas, nafikiri tutakuwa pamoja na wanawaandishi tuwe pamoja kwa hapa Tanzania kitu bora kabisa. Kwa hiyo nashukuru kwa familia ya Didas.
Asante sana. Lakini pia
Njoo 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 kama usikike. Mkurugenzi.
hapa na RPC ataelezea namna gani mimi najitolea ndani ya jeshi la polisi. Na sasa ninaahidi kukikarabati kituo cha polisi Central Kati. Karibu mheshimiwa.
Asante sana Mr. Didas kwa ukaribisho wa leo. Meza kuu kwa ujumla, wote mlioko meza kuu nimewatambua uwepo wenu, waandishi wa habari na wageni waalikwa wengine. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania,
Kazi iendelee.
Kazi iendelee.
nashukuru sana. Baada ya kukaribishwa, kwanza kabisa natoa shukurani kwa kututambua Jeshi la Polisi na kutualika katika uzinduzi huu wa kuwatambua mabalozi wa kiwanda cha Didas. Kiwanda cha Didas ni kiwanda kikubwa tu na kimeanza siku nyingi kwa wale ambao hawakifahamu. Lakini sisi kama Jeshi la Polisi tunakitambua kwa sababu amejitolea katika vituo vya polisi. Baadhi ya vituo vya polisi kama alivyotaja ameweza kupaka rangi na rangi yake ni nzuri. Tangia avipake hizo rangi sijawahi kuona kama zimepauka au zimepauka, utafikiri ni mpya. Kwa hiyo anayoyasema ni ya kweli na walioyaeleza mabalozi wake ni ya kweli kabisa, sio kwamba wanasema tu. Hizo rangi tumezishuhudia. Mimi hapa nipo kwa ajili ya kumwakilisha kamanda wa polisi wa mkoa wa Kinondoni, Afande Assistant Commissioner Mtatiro Kintinkwi, pamoja na Afande Zone Kamanda, kamanda wa kanda maalum ambaye ni Afande Mrilo ambaye angekuwepo leo. Leo alitakiwa awepo, ndo alikuwa amealikwa, lakini kutokana na shughuli za hapa na pale, leo kuna kazi nyingi za kitaifa, na sisi wasaidizi wake wengine tupo. Mimi nipo mkoa wa Kinondoni namsaidia Afande RPC. Kwa hiyo nimeweza kufika hapa. Kwa hiyo tumetambua mwaliko wako, tumefika ili kuweza kushuhudia hili swala muhimu. Swala lingine kwa vijana, kama alivyosema Mwijaku kwamba vijana tufate muda, time factor. Muda ni muhimu sana. Mambo tunayo mengi, lakini tupangilie muda wetu. Sasa hivi naenda hapa, alisema kama kiutani, lakini mimi binafsi huwa napenda muda, kujali muda. Sababu unaweza ukafanya kazi nyingi kwa siku, ila ukizipangilia usiende randomly. Kwa hiyo uwe na timetable ya siku kwamba nimefanyaje, ili mradi jioni ukitathmini unajua umefanya nini kwa siku, kwa mwezi, kwa mwaka. Na kwa mwaka ukifika utakuta umeweza kutimiza malengo yako ya mwaka.
Kwa hilo nashukuru kulipresent mbele ya vijana, na waandishi wa habari wengi naona ni vijana zaidi.
Kabisa.
Na wengi wakati nafika nimewakuta, kwa hiyo wamejali muda. Kwa hilo nashukuru.
Jipigeni makofi waandishi.
Kwa upande wa jeshi la polisi huwa tunapasha. Kwa hiyo nikipasha nikiwaambia 321 pasha, mnapiga 1 2 3 1 2 1.
Tupashe.
Jipashie waandishi wa habari makofi 321.
Pasha.
Pasha pasha panda 1 2 3 1 2.
1 2 3 1 2 1.
Nashukuru. Hiyo ndio pasha yetu ya kujipongeza jeshi la polisi. Kwa hiyo hapo umetimiza makofi 321.
Kabisa.
Wazi. Wazi afande. Sawa. Kwa hiyo nashukuru kwa ukaribisho. Na tunashukuru kama jeshi la polisi. Nafikiri kujitolea huku nitafikisha kwa afande Muliro na atafikisha kwa afande mkuu wa jeshi la polisi kwamba umejitolea kukarabati kituo cha polisi Central. Tunashukuru kwa udau wako, na kama kuna wadau wengine ambao walioko waweze kujitolea kama wewe, lakini wewe umekuwa mdau mkubwa, unajitolea bila kuombwa. Ukifika ukaona sehemu imekuwa hairidhishi, unajitolea. Sawa, serikali ipo, lakini sasa serikali pia ni ya kwetu sote. Kwa hiyo ukijitolea unakuwa umeonyesha msaada kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, serikali ya Mama Samia. Kwa hiyo nakushukuru sana.
Asante sana.
Mimi sina mengi zaidi ya hayo. Rangi hizo ni nzuri. Wanaotaka na sio kujaribu, ni kununua na kupaka kwenye nyumba zenu. Karibuni kiwandani, kiwanda chaka ataelezea kiko wapi. Kwa hiyo msiwe na wasinazo, kwa sababu sisi kama jeshi la polisi pia tumezishuhudia zinafanya mambo makubwa. Asanteni kutukaribisha, na nafikiri utaendelea kupiga kazi, utafungua na matawi mengi Tanzania nzima, vijana watapata ajira. Ajira ni changamoto, lakini utaweza kutoa ajira kwa vijana. Kwa hiyo endelea kupambana, wasaidie vijana wenzako ili tuweze kutoa hiyo changamoto ya ajira pia. Na wengi ambao wanaweza kufungua viwanda nao waweke wazi kama wewe ulivyoweka wazi, ili ijulikane uko wapi, vijana wetu waweze kuajiriwa na uweze kuongeza kipato chako. Asante sana, nashukuru.
Afande.
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV,